Dosa anazungumzia mpira vichochoroni, kuna watu hawamwamini, kuna watu wanakuona kama vile unaropoka, lakini brother, mimi nilishai kusema moja ya sababu ambazo zinazofanya mpira wetu usiendelee ni Yanga na Simba. Moja ya sababu zinazofanya mpira wetu usiendelee ni chombo cha mpira, bodi. Niliwahi kusema, lakini juzi nimemwona mheshimiwa nani, Babu Tale anaungana na Dosa, anasema TFF mnawalea Yanga na Simba,
Mnawadekeza. Sio mnawalea, mnawadekeza.
mnawadekeza ndo kuwalea hivyo eh?
Kudekeza na kulea tofauti.
Tena amekwenda mbali Babu Tale anasema mtu umevaa tai yako nzuri unatoka mbele unabana pua, hatuchezi
Inaonekana imekuuma.
sana. Kauli ya kizihaka ile.
Hatuchezi.
Yeye kama mheshimiwa mbunge ana nafasi kubwa ya kuzungumza na serikali, ana nafasi. Charles Ahoua anachokifanya sio kila mchezaji anaweza akafanya. Wapo wachezaji wengi wanacheza nafasi ya namba 10, lakini kwangu mimi Charles Ahoua ni special.
Kwako ni special.
Yeah.
Au ndo unaungana na zile kauli hamna namba 10 yoyote anaomfikia hapa Tanzania kwa sasa?
Sitaki kusema hilo na sitaki kuamini hilo, lakini ninachoamini mimi, kwangu mimi Charles Ahoua ni special.
Ni special.
Brother, msimu wake wa kwanza, mfano mzuri, namba 10 ambayo ina ushindani mzuri kwenye ligi yetu ni Stephane Aziz Ki. Yaani huwezi ukakataa. Namba 10 mzawa ambaye anafanya vizuri kwenye ligi yetu, huwezi ukaacha kumzungumzia Feisal Salum Feitoto. What a player. Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kila kitu, tena kwa consistency. Unaona alichokifanya last season, unaona anachokifanya msimu huu, lakini unajiuliza Charles Ahoua first season anakupa average ya goli 15. Wakati kuna watu wamekaa zaidi ya misimu mitatu minne wanashindwa kufanya hiko kitu.
Watu hao wapo na unawajua na unataka watoke.
Hapo. Hey. Unataka niwataje majina? Wapo. Mfano kwenye timu yetu
Timu gani?
kuna wachezaji wapo muda mrefu, lakini mpaka sasa wanashindwa hata kupata goli 5.
Timu gani?
Kutengeneza movement ya goli, watu wa Pamba wanakwenda kumwangalia. Yaani Pamba walikuwa hawajui wafanye nini. Na mimi nikwambie, kama sio logo ya GSM kwenye jezi ya Pamba, nielewe vizuri, kama sio logo ya GSM kwenye logo ya Pamba, tungesema Simba amenunua mechi.
Ndio.
Kuna jambo moja limetokea kwenye mtandao wa kijamii, hususani mawasiliano yangu ya WhatsApp. Kuna mtu amehaki akaunti yangu. Kuna mtu ameiba akaunti yangu ya WhatsApp anatumia yeye. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu mbalimbali ambao nawasiliana nao kupitia WhatsApp.
Toka jana
Tangu jana siko online ya WhatsApp.
alokuwa online mtu.
Alokuwa online mtu mwingine ni mwingine WhatsApp. Kwa hiyo kama pata kutokea na maombi yoyote kupitia akaunti yangu WhatsApp, mimi sipo. Naendelea kupambana kupitia kwa vyombo mbalimbali kuelekea kuhakikisha tunatatua tatizo hili, lakini pia nimefikiria kuweka namba ya dharura ya WhatsApp ambayo nitatumia ya Vodacom. Kwa hiyo ndugu yangu Abipo, nikuombe sana unifikishie salamu kwa watu wako, kwa watazamaji wako Abipo, na kwa Watanzania wote wenye mapenzi ya nchi yao, na kwa Watanzania wote wenye uzalendo. Naomba uweke namba ya Voda pale ambayo hivi sasa nitaitumia kwa
Bwana, tupo Tanga, Tanga la Tanga kwenye mapenzi ndo huko ndo tupo, wilaya ya Tanga mjini, kata ya Makolola, sijakosea Dosa, si ndo kwenu?
Kombezi. Kata Makorora. Kata ya Makorora, uwanja wa shule ya msingi ya Kombezi.
Unapajua zaidi huko eh?
Nimesoma.
Au unataka kuwa huko ndo?
Tanga ni nyumbani.
Unataka kuwa huko? Shabiki mmoja alicomment anakwambia utapata mpenzi wa Simba alafu anatokea huko.
Simba ina wanawake wazuri. Actually kabisa huwa nawapenda nikiwaangalia tu, lakini sio kwa kuwatamani. Lakini vile vile pia vilabu vingi vina wapenzi wazuri. Lakini mimi mwenyewe nina mpenzi wangu maalum mahususi.
Anatokea kule.
Niambie.
Wanakupa tiketi na mke.
Acha mambo bwana.
Bwana, jana kulipigwa mchezo wa ligi kuu, Simba dhidi ya Pamba Jiji, na tumeweza kumshuhudia Simba ameweza kupata ushindi wa mabao 5-1 pale uwanja wa KMC Dar es Salaam. Mchezo ule uliuonaje na Charles Ahoua kipenzi chako mwingine ukiachana na ule Mavambo. Sasa hivi kidogo wamemgonga.
MVP.
Charles Ahoua ushamweka MVP kabisa.
Na.
Na Ateba.
Charles Ahoua MVP. Tuendelee na swali lako.
Umeonaje dakika 90 lakini namna Pamba Jiji walivyokuwa wanacheza kuwazuia Simba? Unafikiri Simba walikuwa bora wapi wakaweza kuwaadhibu magoli mengi Pamba Jiji?
Kwanza nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko sawa sawa.
Na uko Tanga.
Niko katika mkoa wa Tanga, mkoa wenye raha kabisa. Mkoa ambapo ndo mapenzi yalipozaliwa. Hilo usisahau kuambia Watanzania watazamaji.
Ili wakufuate vizuri.
Tanga ndo mapenzi yalipozaliwa.
Ili wakufuate vizuri.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia niwashukuru watu mbalimbali ambao wametuwezesha kufika Tanga. Nimshukuru rafiki yangu, ndugu yangu Mr. Kennedy, umefanya kazi kubwa sana. Tuko Tanga, lakini tuko Tanga kwa ziara mbalimbali. Moja ya ziara kubwa ilikuwa ni kufika katika jengo maalumu lililojengwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF chini ya Wallace Karia. Mchezo umeuonaje Pamba dhidi ya Simba Sport Club? Kwangu mimi haukuwa mchezo mzuri.
Haukuwa mchezo mzuri.
Kwangu mimi haukuwa mchezo mzuri.
Kwa nini?
Moja, kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa upande mmoja.
Au kwa sababu mvua ilinyesha?
Ano, ilikuwa tu ni mchezo upande mmoja. Mvua inaweza ikanyesha, lakini bado Watanzania, bado watazamaji, bado wadau wa mpira, wana football wakaendelea kuenjoy football nzuri sana. Mfano mzuri, Simba alicheza na Al Masry katika dimba la Benjamin Mkapa. Mvua ilinyesha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini bado watazamaji wanaendelea kufurahi na mpira ambao umeonyeshwa na Simba. Vile vile na opponent wa Simba ambaye ni nani? Na Al Masry. Kwangu mimi jana, moja ya mechi mbovu kwa Simba ni Simba dhidi ya Pamba.
Performance mbovu.
Mbovu kabisa, mbovu kabisa.
Simba ndo alikuwa kaonyesha performance mbovu au Pamba Jiji ndo kaonyesha performance mbovu?
Zaidi Pamba Jiji. Wakati mwingine ukitembea na mwizi na pia utakuwa mwizi. Wakati mwingine ukitembea na uwaridi na pia utafanyaje?
Una maana gani?
Utanukia. Inawezekana ubovu wa Pamba katika mechi ya jana umepelekea ama umesababisha mechi kutokuwa rafiki kwa watazamaji.
Kuonekana Simba wanacheza hivyo hivyo.
Tumekwenda kutazama mechi ambayo ina faulu nyingi kuliko kwa kutokea. Tumekwenda kuangalia mechi ambayo sijui Pamba waliingia kwa dhamira gani. Moja, kwa kucheza vurugu, kwa kucheza vibaya. Naiona kabisa Pamba ni tofauti na ile Pamba iliyocheza na Simba dhidi ya Mwanza. Wameshindwa kutoa upinzani, wameshindwa kutoa ushindani wa hali ya juu. Unaona kabisa Simba wanakwenda kufunga mabao. Mfano kama goli alilofunga Charles Ahoua la kichwa la tatu.
Mmelipenda leo.
Ni goli zuri, lakini unajiuliza mpaka naruka namna ile mabeki wako wapi? Unakwenda kujiuliza goli alilofunga Ateba ila lokevu. Unajiuliza mpaka Ateba ana seti. Unajua miongoni mwa washambuliaji wazito kwenye ligi yetu Ateba namba 1.
Leo hiyo.
Sio leo. Mara zote Ateba ni mchezaji mzito. Na ukiuliza wenyewe wana Simba wenyewe wanaweza kukwambia moja ya mshambuliaji ambaye hatumzungumzi kwa sababu ya uchezaji wake basi ni Ateba. Lakini amekwenda kuseti, amekwenda kutengeneza movement ya goli, watu wa Pamba wanakwenda kumwangalia. Yaani Pamba walikuwa hawajui wafanye nini. Na mimi nikwambie, kama sio logo ya GSM kwenye jezi ya Pamba, nielewe vizuri, kama sio logo ya GSM kwenye logo ya Pamba, tungesema Simba amenunua mechi.
Ndio. Lakini kama wangeikamia 1-0 ngapi?
Watu wangesema timu fulani imenunua mechi.
Imenunua mechi.
Sababu kuna scenario mbovu nchini Tanzania, hususan kwa baadhi ya watu wasiofuatilia mpira. Simba akicheza na timu iliyovaa logo ya GSM, mechi ikiwa tafu, mfano Simba na Mashujaa, watu wanaamini kwamba Mashujaa amenunuliwa na timu pinzani. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini jana unaona kabisa Pamba amevaa logo ya GSM, lakini Pamba ametoka kwenye ushindani wa mpira wa miguu. Ametoka kwenye ushindani wa ligi ambao tunashika nafasi ya sita, ya tano, ya nne kwenye bara la Afrika, nikimaanisha renki. Unamuona kabisa hachezi kama vile timu iko kwenye Premier. Hachezi kama timu ambayo inafadhiliwa na makampuni makubwa mfano GSM. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwangu mimi mechi ilikuwa ni mbovu, lakini situacha kuwapongeza Simba, ameshinda goli 5, mechi nzuri zaidi, na kwenda kumpongeza sana Charles Ahoua.
Kwa nini Charles Ahoua? Ateba kapiga mbili na yeye.
Charles Ahoua amepiga 3. Na Charles Ahoua amekuwa ni man of the match.
Top scorer sasa hivi. Sasa hivi top scorer.
Top scorer.
Sasa hivi.
Charles Ahoua anachokifanya sio kila mchezaji anaweza akafanya. Wapo wachezaji wengi wanacheza nafasi ya namba 10, lakini kwangu mimi Charles Ahoua ni special.
Kwako ni special.
Yeah.
Au ndo unaungana na zile kauli hamna namba 10 yoyote anaomfikia hapa Tanzania kwa sasa?
Sitaki kusema hilo na sitaki kuamini hilo. Lakini ninachoamini mimi, kwangu mimi Charles Ahoua ni special.
Ni special.
Brother, msimu wake wa kwanza, mfano mzuri, namba 10 ambayo ina ushindani mzuri kwenye ligi yetu ni Stephane Aziz Ki. Yaani huwezi ukakataa. Namba 10 mzawa ambaye anafanya vizuri kwenye ligi yetu, huwezi ukaacha kumzungumzia Feisal Salum Feitoto. What a player. Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kila kitu, tena kwa consistency. Unaona alichokifanya last season, unaona anachokifanya msimu huu, lakini unajiuliza Charles Ahoua first season anakupa average ya goli 15. Wakati kuna watu wamekaa zaidi ya misimu mitatu minne wanashindwa kufanya hicho kitu.
Watu hao wapo na unawajua na unataka watoke.
Hapo. Hey. Unataka niwataje majina? Wapo, mfano kwenye timu yetu
Timu gani hiyo?
kuna wachezaji wapo muda mrefu lakini mpaka sasa wanashindwa hata kupata goli 5 kwenye timu yetu.
Timu gani hiyo? Timu ipi?
Mfano kwenye timu yangu mimi ya Yanga, no, so Coast.
Ya Coast Ah, Yanga kumbe.
Coast ni timu yangu ya nyumbani.
Ah, okay, sawa. Kumbe Yanga unawazungumzia.
Lakini wapo wachezaji kama kina Kennedy Musonda.
Ah, sio Aziz Ki.
Wapo muda mrefu. Lakini sidhani kama kuna msimu ameshafikisha goli 10 kwa msimu mmoja.
Musonda wewe.
Yupo. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kwamba Kennedy Musonda ataendelea na msimu ujao. Na kama akiendelea msimu ujao Kennedy Musonda, ni wazi itakuwa mshahara wa Kennedy Musonda kuna watu wanagawana nao ambao ni viongozi. Brother, professional player.
Itakuwa
Kuna watu wanagawana nao mshahara. Ipo duniani haya mambo yapo.
yapo.
Ukienda Manchester United wakati inamsajili Eric nani, inamsajili Anton. Unamjua Anton?
Namjua Antony.
Ametoka Ajax Amsterdam kule. Amekuja Manchester United, paundi 100.
Sasa hivi yuko nani? Beti.
Sasa hivi yuko Betis kule Spain. Watu wengi walijiuliza kwa nini dogo anachukua nani pesa kubwa amesajiliwa. Lakini watu wachunguzi watafiti ya ligi kuu Uingereza wamekuja kuelewa kwamba ile pesa kuna mtu aligawana naye ambaye alikuwa ni meneja wake Erik ten Hag. Na hiyo ndio sababu alilopelekea Erik ten Hag kuondolewa Manchester United.
Anaitwa Swahili.
Kwa mimi naamini kama ikitokea Kennedy Musonda next season tupo naye, basi kuna walakini huo naweza nikaweka mashaka.
Hivyo eh?
Yeah.
Sasa tuje kwa Charles Ahoua. Umesema ni special na amefanya kitu ambacho watu wengi hawajafanya, namba 10 za Tanzania hata waliotoka nje nikijumlisha sio kwenye msimu wa kwanza hakuna.
Kwenye msimu wa kwanza hakuna. Alikuja Clatous Chota Chama ameshindwa. Alikuja Rally Bwali alishindwa. Wapo namba 10 wengi, kina Haruna Niyonzima walishindwa. Wapo wengi.
Nataka tujue ili hapa Dosa. Mtu akishinda magoli mengi ya penalty na mtu akitumia uwezo wake mwingine, ina maana penalty ni set pieces, si ndio hivyo? Nikiongea hivyo watu watanielewa. Na mwingine ambaye atatumia uwezo wake kutafuta na kuiongezea timu manufaa, yupi anaonekana yuko bora?
Penalty sio kwa kila mtu anafunga.
Na set pieces, faulo zile direct free kick.
Ngoja, ukizungumzia set pieces unazungumzia ni mpira ya kutenga, si ndio? Maana yake kuna faulu, maana yake kuna penalty, si ndio?
Kuna direct free kick.
Alafu kuna ndio hiyo hiyo ni set pieces, kwa sababu direct free kick ni ile ambayo unapiga moja kwa moja kama aliyopiga Charles Ahoua jana.
Ndio. Ah, okay, sawa. Lazima uzungumzie.
Alafu kuhusiana na swala la Charles Ahoua, miezi mitatu nyuma nilishai kusema kwa namna Charles Ahoua anavyocheza, mimi namuona kabisa akimaliza akiwa ni MVP wa ligi.
Anakuambia na magoli mengi ya penalty.
Brother, msimu uliopita nani Stephane Aziz Ki alikuwa MVP wa ligi, alikuwa kiungo bora, si ndio? Lakini pia vile vile akawa ni top scorer kama sikosei.
Ndio.
Alifunga mabao ya penalty. Awe bipo una kumbukumbu?
Kumbukumbu zipo. Unajua.
Kwa nini sio Charles Ahoua? Kwa nini Charles Ahoua akifunga unasema ni penalty? Kwa nini Charles Ahoua akifunga unasema ni mipira kutenga? Brother, goli ni goli. Kuna watu wameshachukua kombe la dunia kwa sababu ya penalty.
Na kuna watu wamekosa pia.
Na kuna watu wameshakosa makombe kwa sababu ya penalty. Si ndio?
Ndio.
Ipo. Kwa hiyo kwangu mimi ni muumini, kila goli ni goli.
Kila goli ni goli.
Waambie watu tuko Tanga.
Tupo Tanga kweli, lakini niliona hiyo hoja watu wanaizungumzia sana kuhusu Charles Ahoua ni kweli anaongoza, lakini magoli mengi yanatokana na penalty.
Doesn't matter brother. Hiyo sio kesi.
Au ndo anamtafutia makosa?
Sio kesi penalty. Penalty inapatikana kwa sababu ya nini? Au penalty ipo kwenye sheria 17 za mpira wa miguu? Ipo.
Ipo, si ndo adhabu?
Si mipira adhabu. Uuliza je, ile penalty ilikuwa ni sahihi, lakini usiseme kwamba magoli ya penalty.
Ah, okay. Na hicho si ndio nilikuwa nataka kuzungumzia. Kwamba ile penalty sio sahihi.
Kwamba brother, mimi ni muumini wa mpira wa miguu.
Ndio.
Kombezi hapa. Waambie watazamaji wa Bipo duniani kote, hapa ni Kombezi. Moja ya viwanja ambavyo mimi nilipata karia yangu ya mpira nilitengeneza basi kwenye uwanja huu.
Dosa akacheza mpira hapa.
Wapo watu wananijua vizuri.
Dosa anataka nikimbize hapa.
Sikukimbizi brother, mimi nimecheza. Umeshunta ligi za wilaya, ligi za mikoa. Mimi nilichoshindwa ni kucheza Premier 2.
Una uwezo una kama wachache.
Sikuwa na bahati. Kuna nyakati Mungu anaweza akakupa akili, si ndio? Lakini kuna nyakati Mungu anaweza akakunyima bahati.
Au ndo ile mipira yetu mpaka mtu umwachie milioni ndo unatoka.
Ndio shida ya mipira yetu.
Ah, okay.
Na bahati mbaya sisi ambao tumetokea kwenye familia za maskini tuna struggle sana kufika kileleni.
Sasa mbona usemi?
Niseme nini? Umri wa kucheza mpira nimeshamaliza, miaka 30 plus hii.
Ah. Miaka 30 plus.
Hey.
Huku unataka uniambie yule nani yule beki wao yule alotoka yule mwenye nani yule. Alikuwa na miaka mingapi?
Nani Onyango?
Yeah, yule Onyango.
Sasa yule alianza mapema kufika kwenye Premier.
Ah, okay.
Sio mimi.
Ah.
Mimi wakati umeshaisha huu. Mimi labda nitafute wadogo zangu, wanangu wa miaka ijayo, si ndio?
Yameshaisha.
Friend zangu ambao wanacheza mpira, tunaweza tukawapigania kwa wadau, wanaweza kupata nafasi hizo, lakini kwangu mimi nishamaliza.
Ushamaliza mpira.
Jua la utosi tayari nishafika.
E bwana, kwa hizi mbio ambazo zinaonekana za Simba, wanaonekana wachezaji wao wako juu sana na morali iko juu kwa namna ya michezo ambavyo wanavyoshinda. Unaona ana nafasi ya kwenda kumpindua Yanga ubingwa msimu huu.
Simba sio wachezaji wao sio kwenye mbio tu za kuchukua kiatu, za kuchukua tu kiungo bora MVP. Simba bado wapo kwenye mbio za kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Simba bado wapo kwenye mbio za kuchukua CRDB shirikisho, nikimaanisha kombe letu la ndani la shirikisho.
Ndio.
Lakini vile vile Simba bado ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi NBC kwa scenario ambayo inaendelea.
Ah, kwa scenario ile.
Hatuchezi.
Ah, marefa.
Mimi nasema scenario ile ambayo hatuchezi.
Wewe Dosa.
Shida yako Bipo, kuna sehemu ngoja basi.
Ah, Dosa, sikiliza. Wewe Dosa unataka kusema ukweli.
Bipo ndio maana tunagombana. Ukweli gani nimesema?
Ah, kwa nini usizungumzie hili?
Lipi?
Unajua kwa sababu wao, unajua wao ndo wanafelisha.
Wakina nani?
Watu wakienda nje wanashindwa kutoka vizuri.
Wapi wanafelisha?
Kwa sababu kidogo
Ngoja basi, ngoja. Unazungumzia nani? Waamuzi.
sasa unafikiri wakina nani?
Waamuzi wanafelisha, zipo mechi zimeamuliwa na waamuzi.
Sasa mbona usemi?
Nishasema sana brother, nishasema sana kuhusiana na waamuzi. Lakini waamuzi, kuna watu wanawapanga naenda kachezeshe.
Wanazipendelea. Ah.
Hey, nchi yetu ina safari ndefu.
Wewe unaungana na wale wengine na hatutoshiriki.
Kwamba hatuchezi. Hatuchezi au?
Kuna upendeleo.
Mimi swala la upendeleo nilishai kulizungumza before. Juzi Mheshimiwa Babu Tale kuzungumza. Nishasema mimi. Lakini kwa sababu Dosa ni mtoto wa maskini, kwa sababu Dosa anazungumzia mpira vichochoroni, kuna watu hawamwamini. Kuna watu wanakuona kama vile unaropoka, lakini brother, mimi nilishai kusema moja ya sababu ambazo zinazofanya mpira wetu usiendelee ni Yanga na Simba. Moja ya sababu zinazofanya mpira wetu usiendelee ni chombo cha mpira, bodi. Niliwahi kusema, lakini juzi nimemwona mheshimiwa nani? Babu Tale anaungana na Dosa, anasema TFF mnawalea Yanga na Simba.
Mnawadekeza. Sio mnawalea, mnawadekeza.
Mnawadekeza ndio kuwalea hivyo.
Kudekeza na kulea tofauti.
Tena amekwenda mbali Babu Tale anasema mtu umevaa tai yako nzuri unatoka mbele unabana pua. Hatuchezi.
Inaonekana imekuuma.
Sana kauli ya kizihaka ile.
Hatuchezi.
Yeye kama mheshimiwa mbunge ana nafasi kubwa ya kuzungumza na serikali. Ana nafasi kubwa ya kuzungumza na wizara. Ilikuwa sio kwenda kutoa ziaka, hatuchezi. Maana yake ni nini? Aende pale kwa ajili ya kutengeneza. Na mimi Bipo nakwambia kuna siri nimevujishiwa kuhusiana na huu mpira wetu.
Ipi hiyo?
Mpira wetu wa miguu wa Tanzania haukuundwa kwa sababu ya mpira wa miguu.
Ah, okay.
Uliundwa kwa nini?
Mpira wetu umetengenezwa kwa sababu ya kisiasa.
Kwa kuna siasa ndani ya mpira.
Zipo kubwa. Sasa hivi viongozi wanajitoa swala hili tunalipeleka. Umemsikia nani Mheshimiwa Waziri Kabudi amezungumza vizuri. Swala hili lipelekeni huko huko kwenye bodi ya ligi na TFF.
Hapa sisi tunazungumzia marekebisho ya uwanja.
Sisi tunazungumzia tu utendaji, sijui uwanja, sijui nini, lakini Mheshimiwa Kabudi anajua ni wapi kulimaliza ile tatizo. Anajua.
Anajua sehemu gani.
Anajua.
Ndio maana aliwaita.
Ndio maana aliwaita. Sasa jiulize kama mpira wetu uhusiane na usiasa. Tupo kwenye scenario ngumu. Tupo kwenye hatua mbaya za mpira wetu wa miguu. Unajiuliza why Bunge la Jamhuri ya Muungano limekwenda kualika watu wa Simba na wa Yanga.
Tena pembeni akiwa
Alafu pembeni pale pale Karia yuko pale pale. Alafu Karia angalia walivyoitengeneza ile. Walivyoitengeneza. Karia kaenda kuwekwa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Kaini
watu wazito wale.
brother Bipo, mimi nakwambia nakuhakikishia.
Huko kashikilia barua yake.
Ukashikilia barua. Mimi nakuhakikishia. Wallace Karia anajua ile jambo atalimaliza vipi. Steve Mguto mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio? Wanajua ile jambo atalimaliza vipi.
Ndio hataki hata kumsikia yule.
Sikiliza, Mheshimiwa Kabudi, waziri wa Wizara ya Michezo, wanajua ile jambo watalimaliza vipi. Yanga wanajua jambo hilo watalimaliza vipi. Simba wanajua ili jambo watafanyaje, watalimaliza vipi.
Simba jeuri wao wamepeleka barua TFF sio kuposti kwamba useme sio nini yani umeipeleka. Hatutoshiriki mpaka waadhibiwe.
Simba wana haki pia kupeleka barua kama ilivyokuwa na Yanga. Brother, bahati mbaya Bongo wapendi mtu mkweli. Yaani Bongo niliwahi kusema the way Simba inavyocheza, mimi naiona Simba inaenda kucheza finali.
Ila maneno akitimia ndo anakuona mkweli.
Niliwahi kusema hayo maneno. Lakini yale maneno yalipelekea mpaka kutishiwa maisha kwenye DM yangu.
Bwana afu waambie bwana, unajua.
Kuna watu waliamini kabisa Dosa anatumika na upande wa pili. Kwa opinion yangu nilivyoiangalia Simba inavyocheza, si ndio?
Ndio.
Ubora wao uko wapi?
Ndio.
Si ndio? Uzoefu wao uko wapi? Nikasema Simba mimi naiona fainali, lakini kuna watu walizihaki, kuna watu wakatukana. Na wewe ndio ukaenda mbali wakatishia maisha. Lakini hata kwenye hii scenario hii inayoendelea, ukisubutu kusema ukweli unaweza ukapotea.
Hivyo
Lakini mimi naamini TFF wanajua nalolifanya, Yanga wanajua nalolifanya, Simba wanajua nalolifanya, na wizara pia wanajua wanalolifanya.
15 mechi ipo. Juni.
Kwa niaba ya viongozi hatuchezi.
Kwa niaba ya viongozi.
Hatuchezi.
Kwa niaba ya viongozi unaungana nao.
Sasa utakana mtu akamkata babake. Babako hata akiwa chizi ndo babako.
Wewe mwenyewe kuna kitu wewe Dosa. Leo umebadilika.
Sijabadilika. Sasa ngoja, ngoja basi Bipo sikiliza haya.
Wewe mara.
Mimi nasema tunacheza. Mimi ndo nina nafasi ya kuipeleka timu uwanjani.
Wewe ulisemaje? Mechi si ipo?
Mimi nilisema mechi lazima itapangwa. Na mechi lazima itapigwa. Tarehe 15 imefika.
Bado haijafika.
Imepangwa haijapangwa?
Ishapangwa.
Kwa maana sasa tunaisubiri tarehe 15. Tusubiri.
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 Maneno yako yatimie. Wanaweza kukusikiliza.
Tusubiri. Kuna watu watakuja kuniita mimi nabii.
Wewe huyo Dosa.
Lakini kuna namna Watanzania wenyewe ndo tunaharibu mpira wetu. Mimi nilitarajia jambo lile kufika kwenye ngazi kubwa ya serikali. Bunge ni ngazi kubwa ya serikali. Muhimili wangapi? Umesoma civics wewe?
Muhimili wa tatu.
Watatu kwenye nchi.
Ndio.
Lakini ndani ya bunge jambo lile limejadiliwa kisiasa. Anatokea mbunge wa upande wa Yanga anatetea kwa namna yake. Anatokea mbunge kwa upande wa Simba anatetea kwa namna yake. Tulikuwa tunasubiri mbunge kutokea TFF naye atajitetea vipi? Na ndani ya bunge Simba na Yanga ndo zipo. Nimemsikia Mheshimiwa Gulamali ambaye ni mjumbe wa bodi kwa Yanga. Amejitahidi kuzungumza vizuri. Lakini angalie naibu spika bunge ni mwanachama na mshabiki wa timu gani? Anamwambia kaa chini.
Sasa umeongea wewe Hamisi.
Sio, si umeona kwenye bunge Bipo? Unaogopa?
Wewe si una watu.
Serikali yetu ni sikivu. Serikali mimi mtu nilokuwa naye ni Mungu tu.
Wewe una watu wewe.
Nilokuwa naye mimi ni Mungu.
Usio kanchoma.
Sikuchome Bipo, wewe kuwa na amani. Mazali Mungu hafi. Mazali Mungu halali.
Utamwambia leo sio.
Mazali Mungu apate usingizi, kuwa na amani.
Utaniambia wanijumuishe au sio?
Uende Moroko au? Moroko huwezi kwenda wewe bado.
Si hujataka. Wewe hujataka.
Omba uhai, ngosikiliza. Omba uhai. Mwakani vilabu vinne vinakwenda kimataifa. Coast atakwenda. Naamini Coast.
Ndio.
Singida Black Stars atakwenda.
Ndio.
Hao wanafunzi wa shule ya msingi nani? Makorora. Alafu Makorora ndo nimesoma mimi mwamba.
Umesoma tumewatembelea leo. Au sio? Jamani mko na Dosa hapa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuna safari ndefu sana kwenye mpira wetu wa miguu.
Ndio.
Tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha tunapiga hatua. Na moja ya safari hiyo ni watu kuondoka kwenye siasa za mpira wa miguu.
Ndio.
Ni watu kuondoka kwenye uyanga, ni watu kuondoka kwenye usimba. Lakini Simba kitaka jambo lake, ye linatimia. Yanga kitaka jambo lake, linatimia. Sijui hakuna hata siku moja Yanga na Simba wakaamua kuungana kwenda kutokomeza jambo fulani. Bipo. Yanga anapambana kuwa ni mkombozi wa mpira wa miguu Tanzania kwa kumaanisha anataka kurekebisha kanuni na taratibu za mpira wa miguu zifuatwe.
Sifatwe. Ndio maana yuko lazi hata kuteremshwa daraja, lakini yake.
Sogeni pembeni kidogo.
Lakini yake.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lakini unajiuliza nani mtetezi wa Yanga? Nani atampa nguvu Yanga kwenda kupambania huu ukombozi wa mpira wa miguu?
Si rahisi.
Rais wa shirikisho au rais wa nchi?
Si nani wa vilabu.
Sijui umeelewa vizuri? Yanga alikuwa anahitajika kupata tagi ya vilabu vingine.
Ndio.
Mfano Simba alihitajika kumuunga mkono Yanga, jamani, hivi sasa tunahitaji kufanyaje? Kurekebisha kanuni. Si ndio?
Ndio.
Lakini unajiuliza mtu ambaye anatakiwa kumpa tagi ubavu Yanga ni Simba. Simba kakaa nyuma, anasikilizia milio.
Yeye anaandika
Simba naye anakumbuka tukio lilokuwa linafanyika wakati rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu ni Jamali Malinzi. Simba alikuwa analalamika, anakwenda na TV mpaka kwenye shirikisho la soka TFF. Nakumbuka msemaji wa Simba alikuwa kipindi hicho zamani, alikuwa na TV anawaambia watu wa shirikisho, katibu mkuu wa shirikisho, sijui mwenyekiti wa bodi ya ligi, sijui nani, rais wa shirikisho, angalieni tunavyoonewa.
zamani Manara. Leo yuko Yanga.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini wakati huo Simba anapambana kurekebisha kanuni bodi ya ligi na TFF, Yanga alikuwa wako kimya. Inawezekana kuwa anafurahia.
Sasa kwamba karudi yeye mwenyewe yupo Yanga.
Achana na huyo msemaji, lengo ni kuzungumzia supporter ya timu katika kukomboa mpira wetu.
Na uwezi amini.
Jiulize kama ingelikuwa kipindi kile, sitaki kuzungumzia zamani sana, sija kuwepo. Kipindi kile Simba anakwenda na TV mpaka kwenye shirikisho la soka. Yanga angemuunga mkono kutetea kanuni na sheria za mpira wa miguu, tungekuwa tuko mbali. Lakini sasa hivi Yanga anapambana kuhakikisha kujinasua, kuhakikisha kutengeneza kanuni zio kwenye haki. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba kakaa nyuma, Simba anasikilizia milio, anaamini. Wakati sisi tunapambana mwaka ule rais wa shirikisho kwa Jamali Malinzi, hawa kwako kimya. Brother, hatuwezi tukatoboa mpira huu.
Itakuwa ni uongo.
Hatuwezi tukatoboa. Na mimi naomba kwa uwezo wa Mungu, Yanga sipeleke timu tarehe 15.
Unaomba kweli yani. Unaomba kweli iwe hivyo.
Kama ni ukombozi tupate tarehe 15. Nione Yanga si amesema hapeleki timu tarehe 15? Sawa. Alafu nione nini hatima ya shirikisho la soka Tanzania TFF, nikimaanisha Wallace Karia, nikimaanisha na Steve Mguto, lakini vile pia nione je, Yanga atashushwa?
Na amekubali wao kwa lazi.
Ndio nataka tuone sasa. Mimi natia ubani sasa hivi. Sababu nilikuwa naitaka mechi sana, lakini sasa hivi natia ubani mechi isichezwe, nione shirikisho la soka Tanzania TFF litachukua hatua gani na bodi ya ligi itachukua hatua gani kwa Yanga.
Na bodi ya ligi.
Si wamekubali kushushwa daraja?
Ndio.
Sawa.
Basi sawa, Dosa limeisha.
Zungumza na watu wako wanashindwa kukupata sasa hivi.
Hai bwana, kuna jambo moja limetokea kwenye mtandao wa kijamii. Hususani mawasiliano yangu ya WhatsApp. Kuna mtu amehaki akaunti yangu. Kuna mtu ameiba akaunti yangu ya WhatsApp anatumia yeye. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu mbalimbali ambao nawasiliana nao kupitia WhatsApp.
Toka jana
Tangu jana siko online ya WhatsApp.
alokuwa online
Alokuwa online mtu mwingine ni mwingine WhatsApp. Kwa hiyo kama pata kutokea na maombi yoyote kupitia akaunti yangu WhatsApp, mimi sipo. Naendelea kupambana kupitia kwa vyombo mbalimbali kuelekea kuhakikisha tunatatua tatizo hili, lakini pia nimefikiria kuweka namba ya dharura ya WhatsApp ambayo nitatumia ya Vodacom. Kwa hiyo ndugu yangu Abipo, nikuombe sana unifikishie salamu kwa watu wako, kwa watazamaji wako Abipo, na kwa Watanzania wote wenye mapenzi ya nchi yao, na kwa Watanzania wote wenye uzalendo. Naomba uweke namba ya Voda pale ambayo hivi sasa nitaitumia kwa WhatsApp kwa muda mfupi ili niendelee kufuatilia tatizo ambalo linaniandama katika WhatsApp yangu, namba yangu ya WhatsApp. Endelea kuwakumbusha watazamaji wako, tuko mkoani Tanga, tupo kwenye wilaya ya Tanga, lakini vile vile tupo kwenye kata ya Makorora. Na hawa wanafunzi ni wa shule ya msingi Makorora. Na shule ile pale ni Kombezi. Unajua Kombezi na Makorora tuna uwiano na tulikuwa tuna urafiki mzuri. Kipindi hicho wewe ulicheza mpira?
nimecheza.
Kipindi hicho kwa tunacheza kuna zile sauti usiniulie.
Au sio? Ndio nilikuwa hizo rasa ndo sauti tunazopenda wewe.
Nilikutana nazo sana momenti kama hizo.
Alafu upande wa pili ziko nyingi.
Alafu sasa nikwambie nilikuwa naingia dakika za mwisho. Unasikia zile video usiniulie.
Au sio?
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza, tulikuwa tuna mahusiano mazuri sana shule ya msingi Makorora na shule ya msingi Kombezi.
Ndio.
Na mimi niwapongeze sana kwa kuwa umoja huu bado unaendelea. Tulianza sisi mwanzoni wa miaka 2000, lakini Mungu mkubwa mpaka sasa mahusiano haya yanaendelea. Kwa hiyo wanafunzi mpo?
Tupo.
Shabiki wa Yanga yuko wapi?
Na shamba.
Mashabiki wa Yanga kweli hawa. Wa Simba hapo.
Simba hapo.
Mashabiki.
Tupo.
Ha?
Tupo Simba.
Wote Simba.
Mbona Simba wengi?
Simba mimi hapo.
Eh?
Yanga.
Au ndo kama alivyosema yule. Kwenye familia, kwenye familia.
Angoja basi taratibu, taratibu. Shabiki wa Simba yuko wapi?
Mimi hapa.
Mmoja kwanza, nataka mmoja tu. Njoo, wewe mwenye nguo nyekundu sogea huko.
Acheko.
Haya.
Atanguza kamera.
Sogea hapo.
Unajua wachezaji wa Simba? Eh?
Nandi najua.
Mchezaji gani wa Simba unamjua?
Debora.
Deborah Fernandez. Kipenzi changu hicho.
Umemtajia hapo hapo, umemkosha hapo.
Eh?
Mchezaji gani mwingine?
Mido ya maana kabisa, mido ya boli hiyo. Eh? Nani mwingine unamjua?
Mpanzu.
Sasa Mpanzu, mashine hiyo. Hiyo Mpanzu ni mchezaji wa Simba, lakini kuna exclusive nitakuja kuifanya kuhusiana na Elia Mpanzu.
Au sio?
Bibi utakuja kuizungumza hiyo.
Au sio?
Mpanzu.
Bwana wewe
Elekea huko.
kuna zawadi ndogo. Hii zawadi inaweza ikatoka hapa ama ikatoka kwa wadau ambao wanatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Sogea.
Ni nani jana amefunga hat-trick goli 3 kwa mechi ya Simba?
Ahua.
Chazi, unaamini ni mchezaji mzuri?
Ahua. Ndio.
Unaamini atakuwa ni MVP, yani mchezaji bora wa ligi?
Ndio.
Kwa nini unaamini hilo?
Mchezaji bora.
Ni mchezaji bora. Bwana huwa anaamini Chazi ya Ua atakuwa ni mchezaji bora.
Kama unavyoamini wewe.
Yaani ni mtu wa mpira.
Si ndo kama unavyoamini wewe.
Mimi naamini mawazo yangu lakini.
Wewe uamini wewe.
Bwana Bipo, nikushukuru sana. Leo tumetembelea nyumbani na bahati nzuri pia tumepata wanafunzi wengi wamekuja kutufuatilia. Wanafunzi wa shule ya msingi Makorora na Kombezi pia wapo karibu sana.
Makorora.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwashukuru wanafunzi na niwapongeze wanafunzi. Endeleeni kusoma kwa vizuri.
Ndio.
Mama yetu anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha elimu yetu inapamba moto.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Someni kwa bidii. Sawa. Rais wenu anafanya kazi kubwa kuhakikisha miundombinu ya elimu inakuwa sawa sawa. Rais wenu wa nchi mnamjua? Anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Limekwisha hilo. Mama Samia, wanafunzi wa shule ya msingi Makorora wanakupenda na wanafunzi wa shule ya msingi ya Makorora wakiambatana na Kombezi wanakujua majina yako matatu. Nani?
Samia Suluhu Hassan.
Taja manne shehe.
Amesema Dr. Samia Suluhu Hassan. Semeni Mungu ambariki sana.
Mungu ambariki sana.
Imeisha.
Bwana, shukrani sana.